Sio matokeo mazuri sana ambayo tuliyahitaji, lakini ndio yaliyopatikana. Nguvu nyingi sana imetumika. Wachezaji wamepambana vya kutosha, basi inatosha, ndio iliyopatikana. Hakuna ambacho unaweza ukasema tena.
Azam FC mlitangulia kupata bao, hii iliwapa nguvu kiasi gani kama sehemu ya management kuwaona wachezaji wakipambana?
Ilitupa furaha na tuliona mipango inakwenda sawa sawa, kwa sababu ukipata goli la mapema mnatengeneza kujiamini sana kwenu na mipango inaweza kaenda sawa sawa. Kwa hiyo mambo yalikwenda vile. Yawezekana kama tusingepata ile goli la mapema, mechi labda ingekuwa ngumu kwa muda mrefu sana kwetu, lakini ile goli likawabadilisha hata wao, na mipango yao nayo ikawa ni kukimbia kwenda mbele tu, unafahamu eh? Na kama tungekuwa sawa sawa kipindi cha kwanza tungeweza kupata magoli mengi sana, kwa sababu waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Tulipata nafasi nyingi sana za counter attack ambazo hazikufika mwisho. Pasi moja ya mwisho na kwa sio nzuri mpira unapotea, lakini waliingia kwenye mtego mara nyingi sana. Kwa hiyo ikatokea mazingira kama hayo, hakuna cha kufanya.
Nafasi ya ushindi kwenu uliiona zaidi ya sare?
Ya kweli ilikuwa tulitakiwa tushinde mchezo. Tulitakiwa tushinde mchezo kwa sababu mipango ilikwenda sawa sawa. Kwa asilimia kubwa ya mchezo kila kitu kilikuwa sawa sawa. Lakini ilikosekana pasi moja au mbili za mwisho ndio zile ambazo zilikuwa zinakosekana kwetu leo. Hilo liko nje ya uwezo.
Zidane Sereri, mmoja kati ya wachezaji wadogo lakini wanafanya vizuri kwenye klabu ya Azam FC tangu ameingia dirisha dogo la usajili. Unaweza ukazungumziaje?
Ana prove kile ambacho sisi tumekiona kwake, investment ambayo tumeweka kwake, na anafanya mapema kile ambacho sisi bado hatujakitarajia, kwa sababu sisi tulikuwa tunamhesabia huyu mchezaji wa kuanzia msimu ujao. Sasa hivi azoee tu, lakini anatushangaza kwamba anafanya vitu vikubwa sana mapema tofauti na ambavyo sisi tuliowaza kwake.
Mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Faisal kwenye kikosi chao na anasema huyu ametufunga leo lakini ameonyesha kiwango kizuri leo lakini huyu ni mchezaji wetu. Hili unaweza kulizungumziaje?
Hakuna shabiki ambaye hapendi kumuona Faisal kwenye timu yake. Hakuna ambaye hapendi. Kwa hiyo wao ni kama wengine wanaojilamba lamba huko. Wako wengi tu, sio peke yao. Wako wengi, mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Kaizer.
Wanajilambalamba kwamba wanatamani.
Ya, mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa timu nyingi, Mamelodi, yani mashabiki wa timu nyingi sana wanamtamani Fei, lakini mwisho wa siku ni wa kwetu na tunatamba naye.
Mnatamani tunaweza tukamuona labda Faisal yuko sokoni.
Hayuko sokoni, hatujai kumweka sokoni Faisal sisi. Hayuko sokoni.
Wanaomuhitaji kitu gani waje nacho?
Wavumilie tu, yani wasije. Yani wao wanamhitaji Faisal, wavumilie tu kwa kwao na maisha yao. Huyo sio wa kwao. Yani ni sawa na mtu unamtamani mke wa mtu mwingine. Sasa unatamani wa nini sasa? Hata kama una wewe kaa na mke wako, kama ulikosea kuoa basi pambana na hali yako. Yule si wa kwetu tunaye, wewe kama unamtamani vumilia huko, natosha. Yani wala si atupokee ofa ya mtu yoyote.
Zaka za kazi, kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, hasa Azam ukihusishwa kama ni tawi la Simba. Umetoa ufafanuzi mara nyingi sana, matokeo ya namna hii pengine yanaufafanuzi gani?
Mambo ya ngoja labda nikwambie kitu kimoja, Mambo ambayo yanazungumzwa baada ya mchezo huwa yanakufa mchezo ukishafanyika.
Sahihi.
Mchezo umeshafanyika, yameshakufa hayo. Tutazungumza yaliyotokea ndani ya mchezo sasa. Yale yaliyozungumzwa kabla ya mchezo tena sasa hivi hayana nafasi.
Tafsiri pengine ya matokeo haya kwa upande wa Azam na jinsi ambavyo imecheza.
Matokeo kwetu sisi matokeo yameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tulitaka tushinde ili tupunguze pengo kati yetu sisi na walioko mbele yetu. Maana yake hapa hatujapunguza chochote, hatujapunguza kikubwa sana. Kwa hiyo hatujafurahia hii sare.
Zaka, pengine kwa hiki kitu ambacho nakizungumza.